VibrationTV, burudani masikioni pako.
Habari za leo ndugu mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani. Hatimaye leo ni siku nyingine tena nikiwa mazingira ya huku kwao na Young Fizz bana pamoja na Araton. Araton sasa hivi ni mkaaji wa huku town wanaposema wao. Kwenye mic ni GKG Professional Workers kwa nyuma kamera nikiwa na Director Dos. Na kama ni mara yako ya kwanza hakikisha umesubscribe, like na comment ili mmoja kati ya family members wa VibrationTV. Leo kwenye screen yako hapo ya simu ya ukutani niko na Araton. Nadhani unamuona kabisa na nini kinaendelea upande wa Araton. Ungana nami ili ujue nini kinaendelea upande wake. Inakuwaje bro?
Kama kaa.
Habari za muda.
Ah, show show.
Naona umepoa, unakaa upole fulani hivi ambako hatujakuzoea nako.
Unajua siku ya leo tumeshinda na kiali ambacho ni kidogo ni cha ubaridi baridi, yani sielewi mimi mwenyewe.
Oh, unajihisi baridi.
Na sijisikii poa tu, yani nasikia mwili uko sawa, nasikia kama mwili ni uchovu uchovu fulani.
Vipi kutokana na hali ambayo unajisikia ya baridi baridi, mwili umechoka choka, ikitokea issue ya ghafla pa Araton na kuhitaji studio hapa kuna moja mbili tatu, vipi? Unaweza mikiki mikiki ya kwenda kuachia songi pale, kuachia verse?
Ah, endapo kama makubaliano mazuri hapo naweza nikadondoka tu.
Unaweza kadondoka.
Sasa unajua kipindi cha unatafuta pesa mzee, hauwezi kupoa kwenye pesa.
Kwa muda wote Araton kwenye mambo ya muziki huwa yupo free muda wote.
Ah, mimi nipo free muda wote, ikitokea tu jambo fresh mimi nadondoka.
Okay, mimi nirudi upande wa Araton, nazungumzia upande wa muziki na marafiki zake ambao yuko nao bampa to bampa, bega kwa bega. Young Fizz ni mmoja kati ya watu ambao nimemuona Araton anatembea nao sana. Vipi? Kuna uhusiano gani kati ya Young Fizz na Araton?
Ah, Young Fizz ni familia, ni mdogo wangu pia. Kutokana na jambo ambao kidogo lilikuwa limeshatokea, tumeyasave. Unajua mimi ni blaza, kwa hiyo tunaangalia jinsi gani ya kutengeneza pia. Tumetengeneza familia, tuko vizuri pia, ni mdogo wangu yeah.
Unajua mimi kuna taarifa ambazo nimezipokea lakini sina uhakika nazo kwa asilimia 100 kwa sababu nimesikia kwamba Young Fizz sasa hivi hayupo Bana Ponga. Wewe kama rafiki yake ulimshauria kitu gani baada ya kuona Young Fizz hayupo Bana Ponga?
Ah, mimi kiukweli si unajua kila mmoja na maamuzi yake. Ni kama jinsi mimi nilivyotokaga after nikajitegemea, pia naye alivyotoka kule pia naye tukajitegemea.
Yeah.
Kwa siku zote mtoto hawezi kuendelea kuishi na wazazi. Kuna muda unaweza ukaachana na wazazi pia na ukaenda kupambana na life yako mwenyewe.
Kwa kuna muda Young Fizz lazima achane na wazazi ili apambane na life.
Yes. Inakuwaga hivyo hata kwenye muziki pia. Tukiangalia hata wasanii wakubwa akina Konde Boy, akina nani, tuseme akina Mbosso pia walitoka kule. Sasa hivi inatakiwa na wewe ujipambanie ili mradi kesho kesho kutwa na pia uvute watu wengine uwapatie nafasi ya kuwasaidia.
Kwa nini wewe na Young Fizz msio kundi moja dala kabisa?
Ah, kuwa kundi hapana, yani kila mmoja anatakiwa pambane kiupande wake ili mradi mambo yote yaende sawa.
Unahofia kuungana naye ni kitu gani ambacho labda unaweza kuona miss kwenye maisha yako?
Ah, sio kuungana kutokana na tuwe kundi moja ndio kusema kwamba tumependana sana au ndio tunaheshimiana sana, hapana. Popote kambi, yani kila mmoja ana chaneli yake na kila mmoja anafanya mambo yake, lakini tunasapotiana sisi kwa sisi, ndio jambo jema. Ah.
Nimependa hiyo. Narudi upande wa muziki ambao unaufanya Araton. Ya, kuna kazi ambayo ilichukua muda mrefu sana zaidi ya miezi 6 kwa sababu challenge yake nimeanza kuiona ndani ya miezi 3 iliyoisha Pepele. Lakini imekuja kupostiwa tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2025 majira ya saa 5 usiku. Iko vipi yani? Yani nyimbo imefanywa promotion kubwa lakini bado mapokezi yake ni madogo. Wewe kama msanii ulijisikiaje? Pengine una lolote la kutuambia ili tuelewe Araton baada ya kufanya kazi ile pale amejisikiaje na ameipokeaje ngoma yake? Na kutokana na promotion aliyoifanya ni kitu gani ambacho amefeel kwenye ulimwengu wa muziki?
Ah, kiukweli mimi kuna vitu ambavyo kidogo kuna vitu vinaenda na muda tuseme, kwa sababu ile kazi ilikuwa takiwa itoke mapema sana tofauti na siku ambazo nimekuja kuiachia. Lakini nilijitahidi kufanya promotion na pia watu walikuwa wameshaipokea kazi vizuri, lakini ilichelewa kwa kiasi fulani. Mimi ndio hicho ndio kitu ambacho labda watu wengine watakachokielewa. Kuna nafasi inatakiwa, kuna muda ambao labda unaweza kupambania ngoma yako na kwenye nafasi ambapo ushaona kabisa hivi vitu vinaenda sawa, vinaenda viral, ndio nafasi nzuri ya kuja kufanyaje, kuachia kazi. Lakini kazi tuliachia nyuma kutokana na misingi ambayo kidogo ilikuwepo, na ndio maana uliona kazi kidogo ilienda kwa uhafifu, lakini kulikuwa kuna vitu ambavyo kidogo vilizuia. Yeah.
Lakini vile vile nirudi nyuma, siku za nyuma Takriban wiki kadhaa, nahisi ni mwezi kama sijakosea, kipindi kile ambacho walifungia mtandao, nilikutana na Bido Bido Star. Bido Bido naye ni mmoja kati ya wasanii ambao waliposti nyimbo yao kipindi ambacho mtandao umefungiwa. Nyimbo yake kutembea vizuri, lakini baada ya mtandao kufunguliwa, Bido Bido alijitahidi kwa namna yoyote kufanya promotion angalau nyimbo yake itoke pale ambapo ilikuwa isogee mbele. Na maanisha ilikuwa haijafika hata kwenye K1, lakini baada ya kupambana, baada ya mtandao kufunguliwa, kwa sababu ilichukua takriban kama siku mbili siku tatu hivi za mtandao umefungwa, baada ya mtandao kufunguliwa alifanya promotion hadi nyimbo yake sasa hivi ipo kwenye K3 K4 hivi kama sijakosea. Na wewe tulitegemea baada ya kuona mwaka mpya ngoma haijaenda tuone promotion kutoka kwako, lakini sijaona dalili za promotion kwenye ukurasa wako wote ule, tofauti na uliwahi kuposti kabla coming soon kwenye ukurasa wako wa Instagram. Tofauti na hapo sijaona umepost sehemu nyingine.
Mimi nahisi kwamba tukiangalia muziki sasa hivi unaopeleka sana kwenda viral ni TikTok.
TikTok.
Na TikTok kidogo ilikuwa imefungiwa. Ndio sasa hivi TikTok imefunguliwa na imeshakuwa free. Mimi naamini kwamba kwa siku hizi tatu najua jinsi gani nitakavyo focus ili mradi niweke kila kitu kiwe kiko sawa. Kwa hiyo kikubwa vitu vilienda, vitu ambavyo mimi nilikuwa nategemea viende vimeenda ndivyo sivyo pia. Mimi naamini God siku hizi mbili tatu atabless na kila kitu kitakuwa kiko sawa.
Okay.
Yes, yeah.
Basi ngoja niingie kwenye uchambuzi wa kina, vuta nikuvute. Mimi nakwenda kumalizia hapa kwenye Pepele. Kwenye Pepele kuna verse ambayo uliimba kwamba my desire, my desire. Vipi unaweza kutufafanulia kuhusiana na issue? Labda kuna designer wako ambao tunamjua sisi ambao hatumjui, utuweke wazi kwa sababu kuna mahusiano ambayo watu wako nayo lakini hawajui yanahusiana na nini. Pengine unaweza kutufafanulia kuhusiana na issue.
Kwa nini umeuliza? Kwa hiyo kutokana na ile verse ambayo niliimba.
Yeah.
Oh, my designer. Yaani mimi ni kama ni ngoma ambayo namwimbia mwanamke. Mwanamke ni kama designer wangu yani. Vyovyote vile ambavyo mimi ninavyovitaka kwa upande wake ananitimizia, na vile ambavyo mimi yeye anavyotaka mimi nivifanye anavifanya. Ni
Kama vipi? Kama vitu gani?
Wa brother. Vitu vingi tu yani, si ngoma ambayo nimeimbia mwanamke bro.
Ndio hapo sasa nataka nijue kama vitu gani.
Vitu gani?
Yeah, ambavyo yeye anataka wewe umtimizie na unamtimizia.
Hamna bana, si unajua kuna vitu vingine tunaweza tukavimba katika ngoma na vinamaanisha kwa kitu fupi, yani kwa kitu ambacho kidogo ni kifupi lakini kwa kina wingi wake tuseme. Kwa hiyo kuna ukiwa unaimba muziki waga watu tunaimbaga short kwa maneno mengine. Kwa hiyo ndio hivyo brother, mimi hivyo kama nishafafanua lakini sio mpaka nifafanue sana kindani.
Sio mpaka ufafanue sana.
Yes, yeah.
Hivi ujumbe sasa ulikuwa unamlenga mtu gani? Yaani nizungumzie sasa wewe kwenye uhalisia wako, kwa sababu ujumbe unaweza kuwa unaimba ujumbe wako lakini kuna mtu ambaye umemtagi, pengine umetagi mashabiki zako waelewe nini unakiimba, pengine umetagi mpenzi wako, mchumba wako, mahusiano yako mapya. Tunaelewa mambo kama hayo kwa wasanii, mambo ya kawaida.
Mimi sijamzungumzia demu yoyote wala sijamzungumzia mtu yoyote, hapana. Mimi naandika tu kwa sababu ni ujumbe kwa watu wote tuseme, kwa sababu nyimbo waga inasababisha watu wengine wanatengeneza mahusiano yao vizuri. Kwa hiyo katika verse zetu sisi kuna watu wengine wanatengeneza mahusiano yao yanakuwa mazuri kutokana na muziki ambao wanafanya msanii. Kwa hiyo mimi ni msanii, mimi ni kioo cha jamii, mimi naandika kwa sababu watu wafurahia.
Ya, mimi na mashabiki zako, mimi pamoja na watazamaji ambao wanatazama, tunatamani tusikie verse ya pili kutoka kwa Aratoni ya Pepele. Alafu kuna vitu fulani tutataka tujue kutoka kwako, kwa sababu hapo kwenye verse ya pili kuna vitu ambavyo sisi tunataka tuvielewe kutoka kwa Aratoni.
Mi wewe niambie kama kitu gani kingine?
Ndio mimi nasema mimi na mashabiki ambao tunatazama muda huu tunatamani kusikia verse ya pili ya Pepele kutoka kwa Aratoni.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo tunataka tuvijue.
Unataka mimi niimbe?
Ndio maana yake. Mimi na mashabiki ambao mimi na watu ambao tunakutazama tunatamani hivi.
Mimi siko vizuri kwa siku ya leo. Mimi nishakwambia brother, mimi siku ya leo mimi niko vibaya sana, najisikia ovyo yani.
Au uko fresh.
Yaani siko poa.
Lakini ulidai kwamba Aratoni ni kwamba kwenye swala la muziki haijalishi anaumwa, haijalishi anajisikia kiubaridi, kwenye yani kitu kinaitwa muziki, yeye muda wote anaweza akafanya muziki, haijalishi anaumwa anafanyaje, kwa sababu ni kipaji na tulitegemea kitu kama hicho kutoka kwako, kwa sababu ulidai mwanzo kabisa, ulidai kwamba hata ikiwaje, kama ni swala la muziki lazima uchangamke.
Awali na mimi kwenda studio brother, hapa tupo studio bro.
Lakini vile vile mimi ndio maana nadai hivi.
Studio, ulinielekeza kama nikiwa nipo studio leo nimepigiwa simu na mshikaji dondoka, mimi nadondoka chap kwa sababu ni nini? Ni mazingira ya kutafuta nini kidogo riski. Kwa hiyo siko sawa kwa leo, utanisamea.
Hapo sawa kweli.
Yes.
Lakini verse ya pili imeshindikana.
Imeshindikana.
Imeshindikana kwa upande wa Aratoni. Aratoni ametugomea.
Hamna bana.
Mashabiki pamoja na watazamaji wa Vibration Music, Aratoni ametugomea kutupa kionjo.
Hamna, siku nyingine mimi nitaimba tu, usiwaze.
Siku nyingine.
Nitawafurahisha tu.
Lakini nirudi nyuma, ambayo ni tarehe 1 ya mwaka 2026 mwezi wa kwanza.
Ndio.
Ya, inasemekana kwamba mimi nilipata taarifa nyuma na nilikosa muda wa kufika. Inasemekana kwamba mlikuwa mmeandaa performance, namaanisha show. Vipi? Iko vipi labda? Unaweza kutufafanulia ilikuwa ni show ya namna gani ambayo mlikuwa mmeiandaa na ilifanyika siku hiyo?
Mwezi wa kwanza nahisi kwamba ilikuwa ni tarehe 1 nahisi Ah, yes.
Yeah.
Ilikuwa ni Bunagana, Bunagana zone ya 14. Kwa hiyo walikuwa wametuchukua mimi na Fisi. Yes, lakini hatukupata muda wa kwenda kwa sababu siku ile huku kulipiga mvua afu tena tulikuwa tuko busy kidogo na familia. Yes.
Kwa hiyo hata nyinyi wenyewe walikuwa hamjafika sehemu ya tukio.
Ah, mimi sikufika, na hata Fisi mwenyewe hakufika kwa.
Sasa kama wewe mwalikwa umeshindwa kufika sehemu ya tukio, mimi ningekuja kufanya nini?
Ah, hamna bana, mimi ambacho siku ambayo ilifuatia kama tarehe 2 ndo niliendaga kule, tuliendaga kule tukaambiwa washikaji bana, kulikuwa ni moja mbili tatu ambao walikuwa wametokea, lakini tutatusamea kwa siku hiyo hatukuwezaga kufika.
Vipi mkwambia show irudiwe kwa sababu nadhani siku hiyo watu wengi hawakupata nafasi ya kufika kule.
Ah, siku hiyo kidogo kila mmoja alikuwa busy, kuna watu wengine wanatakiwa washirikiane na familia zao, unajua kuna watu wengine pia walikuwa wametoka mambali kufika hapa, natakiwa tuwe nao pamoja, kwa ile nafasi kidogo ilinikaba, ndio maana sikuweza kuonekana kwa.
Vipi ingetokea Ratoni amefika sehemu ya tukio, namaanisha kule ambapo ulitakiwa ufike. Ungeperform nyimbo gani ambayo pengine labda ingefanya mashabiki wawe na ile amsha amsha na hamu ya kusikia nini kinatoka kwa Ratoni?
Ah, mimi kule kuna vingoma vyangu vingi ambavyo kidogo navikubali kipindi bado nipo after, na pia kuna kazi ambayo nilifanyaga na Nyagomeni ya Bembe Cute. Maana nikifika kule lazima unyama unakuwa kwa mwingi sana.
Lazima unyama upo.
Ah, yes. Yeah.
Okay, mimi nimeshukuru kwa muda wako, ila ningependa uambie watazamaji neno moja ambalo wataishi nalo kuanzia muda huu hadi kipindi ambacho Ratoni atadondosha madude mengine ambayo tuyategemee kuyaona siku zijazo, kwa sababu hii ni 2026 bwana.
Ah, mimi kikubwa kwamba mimi namshukuru Mungu kwanza kwa sababu amenipusha pia kunivusha kutoka kwenye mwaka mmoja ambao uliopita na kunivusha kwenye huu mwaka. Kwa hiyo kikubwa God ni mkubwa na tunazidi kutengeneza vitu ambavyo kidogo vitazidi kuwa fresh katika mwaka huu. Mimi mwaka huu sio mwaka tena kupoa bro. Mwaka huu tushajipanga sana toka mwaka jana, kidogo kuna vitu ambavyo vilifail, lakini mwaka huu lazima tuhakikishe kila kitu kinakuwa kiko sawa, na pia kuna makolabo kibao naziandaa, mtaziona. Asanteni kwa kunisupport sana.
Asante sana.
Yes.
Oh, mtazamaji, ngoja mimi niseme shukrani sana kwa kutazama kipindi mwanzo mwisho. Nyuma ya kamera nikiwa na Director Dos. Nilikuwa napiga mastori na Ratoni on this one. Mmoja kati ya wasanii ambao wameanza kujibeba mwaka jana tu, siku za tarehe za katikati ya mwaka, namaanisha mwezi wa 6 mpaka sasa hivi ni mwaka mpya, namaanisha tokea aanze kujibeba sasa hivi ana miezi 6 aanze kujibeba na anachokifanya kinaonekana. Sasa hivi anachokifanya Ratoni, nadhani ndugu zetu ambao wako United of States, ambao wako Canada, Australia wanakiona anachokifanya. Kwa jina yake ni GKG Professional Workers, kwa sana mengi ya ziada. Ciao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.